Karibu tena, asante sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunaingia kwenye buswati letu la Kiswahili tukiwa na walimu wetu Nuhu Zuberi Bakari na Munene Nyaga, na kama kawaida kuna lile swali ambalo tunaliuliza mtaani na mtandaoni, na hii leo tumekuuliza ile zawadi unayopewa na akupendaye inaitwaje? Kuna mmoja anaitwa Halaki Hassan anasema ni tunu. Hebu tusikize mtaani walisemaje.
Zawadi unayopewa na akupendaye inaitwaje?
Zawadi ya upendo.
Wa Yesu.
Hiyo ni zawadi ya kipekee.
Kukurudishia asante.
Hiyo ni surprise.
Inaitwa zawadi.
Najua surprise tu.
Si ni zawadi?
Hiyo ndo najua.
Najua gift.
Si inaitwa zawadi?
I have no information.
Inaitwa gift.
Ama kitita cha maua.
Kitita cha maua.
A bunch of roses. Na kama kitita hicho ndo umepewa, basi hiyo ni hiba. Kwa sababu kama watu wanasema mna mahaba, basi zawadi anayokupa ni hiba.
Aha.
Tosha.
Kwa hivyo iwe chokoleti, iwe maua, iwe nguo, iwe pete.
Kwa mapenzi. Nimekuona nikakwambia mashirima.
Na ni lazima pawe na thamani fulani. Huwezi kutoa zawadi kwa mtu ambaye humthamini. Kwa hivyo lazima pawe na dalili za thamani fulani.
Lazima awe mpenzi wako ama anaweza kuwa tu mtu unayempenda, lakini
anaweza kukufanyia mtu kitu kwa mara ya kwanza, labda ukafurahia alichokufanyia, ukampa kwa sababu umeridhika moyoni. Ile hali ya kumpatia na ile zawadi unayompa ndio hiba.
Lakini pia kuna hibu.
Naam. Hibu ni kupenda. Unaweza kuwa umemwona mtu ukampenda, unaweza kusema nimemhibu mtu huyu. Ndio maana mtu anaitwa muhibu, rafiki wa kiume, wa kike anaitwa muhiba. Lakini kwa matumizi watu wengi wanatumia muhibu kwa mwanamume na mwanamke.
Kwa hivyo ukipewa hiba utasema umehibu.
Muhibu amekupa hiba. Huwezi kupewa hiba kwa mtu
lakini kama inamaanisha kupenda ama kupendezwa, unasema umehibu.
ndio Unaweza kumpa manake kupendwa kule ndio kuhibu kitu fulani. Kwa hivyo lakini mara kwa mara inatumika kwa watu. Tusije tukasema unaweza kuhibu kitu kingine. Ni watu.
Si unasema ni kwa sababu mna huba. Na ndio unasikia pale kwa Bongo pia wanaita mahabub.
Anaitwa mahabub. Ama pengine unasikia mtu anakuambia habibat. Ama habibi. Mtu amekupenda, habibti. Yaani mwanamke ukimwangalia unasema habibti, ya habibti.
Huru laini.
Najua ilikuwa kwenye mifano ilikuwa lazima.
Najua kuna wengi wamefaidika leo maanake wana maneno mazuri mazuri ya kutumia.
Muhimu sana.
Haya. Hebu sasa tuingie kwenye sehemu yetu ya nipe nikupe, na kama kawaida kuna kule kupokezana maneno na Munene Nyaga atakuwa anakueleza ni maneno gani ambayo mtakuwa mnapokezana. Gideon, hujambo?
Hujambo.
Unatupigia kutoka wapi?
Nakupigia kutoka Bungoma.
Aha, haya.
Haya, Gideon.
Yes.
Leo nataka tuende kwa maneno yanayoisha na ga. Kwa mfano, oga. Kwa hivyo Gideon, oga. Twende.
Uoga.
Sawa. Piga. Mangidi.
Vuga.
Uga.
Uga.
Asante. Twiga.
Piga.
Piga. Piga.
Piga.
Iga. Anasema iga.
Asante.
Haya. Naambiwa muda wake umekwisha, sijui kama tunaweza kuchukua mwingine. Amepata matatu lakini. Haya, Josephat. Justus, unatupigia kutoka wapi?
Halo.
Justus, hujambo?
Halo.
Halo, unatupigia kutoka wapi?
Kisii.
Kisii. Haya, pokezana maneno na Munene.
Twende. Uga. Kwisha.
Iga.
Iga, asante. Piga.
Riga.
Titiga.
Figa kama la kupikia.
Ongea kwa sauti.
Figa.
Giza.
Haya. Asante sana Justus. Naona kidogo labda mtoto alikuwa anakutatiza, lakini asante kwa kushiriki Justus na Gideon. Hebu sasa tumpatie fursa Bakari aweze kutetea haki za madaktari.
Na basi mpenzi mtazamaji, tumefahamu ya kwamba kwa muda sasa madaktari wamelalamika kwamba matakwa yao hayasikilizwi na serikali. Leo nimeamua kutunga shairi nikalipa kichwa mwafaka, mpe haki daktari. Ninalotaka kusema kwa muda limenikera, moyoni linaniuma hata linanitotora. Ziogopeni lawama, wacheni hiyo mikwara, mpe haki daktari atoe huduma bora. Daktari ni muhimu katika yetu maisha, yabidi tumuheshimu ili apate motisha. Ni vyema kuwa kirimu iwaondoke presha, mpe haki daktari atoe huduma bora. Wanalia matabibu, kuna vitu wanataka, hawataweza kutibu kama mwawasukasuka. Ongeni taratibu mufikie muwafaka, mpe haki daktari atoe huduma bora. Hii ni kama dharubu, wanalia wauguzi, masaibu kuwasibu inawalemea kazi. Wacheni kuwaadhibu, shida ipeni tatuzi, mpe haki daktari atoe huduma bora. Ewe Uhuru Kenyatta, tatua kilio hiki, matabibu wanateta, zimewazidi dhiki. Wewe ndiwe yetu nyota, kawaandikie cheki, mpe haki daktari atoe huduma bora. Namba si asanteni sana, mpe haki daktari atoe huduma bora.
Asante sana Bakari. Usiku mwema.